Hifadhi ya Taifa ya Nyerere ni hifadhi ya taifa kubwa kuliko yote nchini Tanzania. Pia ni kati ya hifadhi ya wanyama kubwa kabisa duniani. Hifadhi hii imeanzishwa mwaka 2019. Kabla ya kupandishwa hadhi na kuwa hifadhi, ilikuwa pori tengefu lililojulikana kwa jina la Selous. Eneo lake ni takribani kilomita 58,600 katika mikoa ya Pwani, Morogoro, Lindi, Mtwara na Ruvuma. Eneo hilo ni kubwa kushinda nchi 70 duniani, ikikadiriwa kuwa na eneo sawa na nchi ya Costa Rica, Amerika ya Kati, na takribani mara mbili kuliko nchi ya Ubelgiji iliyopo bara la Ulaya. Licha ya vivutio vingi vilivyopo katika hifadhi hii, wakiwemo wanyama mbalimbali, mti huu umekuwa kivutio kwa wengi kutokana na maajabu yake. Nini hasa asili ya mti huu?
Kwamba mti wa maajabu ni mti ambao watu zamani walikuwa wanakuja kutambika. Na nini maana kutambika? Kwamba kulikuwa na vijiji pale, ile vijiji vilivyokuwa mle, watu wale wazee wa pale walikuwa wanakuja kwenye ule, wanakuja kutambika, kujua mambo yao ili wafanikishe mambo yao kama mila inavyosema.
Seti Mihayo ni afisa uhifadhi mwandamizi katika hifadhi hii ya Nyerere. Anatueleza kisa cha mti huu kuendelea kubaki katikati ya barabara licha ya juhudi kubwa za kuondoa kugonga mwamba.
Hapo awali ndani ya maeneo ya hifadhi kulikuwa na wananchi ambao walikuwa wanaishi, kwa hiyo kuna mti ambao walikuwa wanafanya matambikio. Kwa hiyo kwa taarifa ambazo tumezipata ni kwamba huu mti ambao uko ndani ya hifadhi ni mojawapo ya miti ambayo walikuwa wanafanya matambiko, na mti huo huwezi kuuondoa kirahisi, hata ukiwa na mitambo mikubwa ya magreda huwezi kuondoa. Kwa hiyo na kuheshimu pia tamaduni na historia, mti huo tumeuacha, ni moja ya kivutio cha utalii ndani ya hifadhi.
Mapango yaliyopo katika mti huu yana kazi yake ya kiasili.
Ule mti ukiuzunguka kuja upande wa pili, kuna mapango yapo kwenye ule mti. Kwa hiyo ukienda ukiweka mkono wako kwenye yale mapango, kuna vitu mle ndani vipo. Ukichukua tochi nyembamba ndogo, angalia mle ndani, kuna vitu utaviona vipo mle ndani ya ule mti. Kwa hiyo vile vitu havichukuliki. Ukichukua ule mti pale, ukichukua chochote pale ndani, ni kwamba unakosa fahamu, unapotewa na fahamu. Hamna kitu ambacho huwezi kwenda popote. Kwa hiyo mpaka leo ule mti umeshindikana kutolewa.
Hakika maajabu ya Mungu ni mengi kutoka katika hifadhi hii ya taifa ya Nyerere. Hii ni Nia 24 TV. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment kwa kile ulichokiona. Mimi ni Samson Simon. Asante.